Unaandika wimbo pia haukuwa na hiyo idea ya video kwamba video nataka iwe hivi, labda unaona kabla labda kuna mtu labda anahubiri anawaambia watu nendeni mkimbilia kwa Yesu, au kuna mtu hivi na hivi, yaani ulikuwa na idea yoyote ya video?
Ya idea sikuwa nayo wakati natengeneza ile nyimbo naandika, lakini baada ya pale nimeonana director, nikamwelezea, nikampa nyimbo akaisikiliza, akanishauri kwamba hii nyimbo tukiweka, tukitafuta idea fulani hivi inaweza ikapendeza.
Okay.
Yeah.
Sawa, video ishatoka, imetoka official lini bwana director?
Ya audio na nile video yake imetoka ina siku 3 na kwa mujibu wake ameiachia jana YouTube, lakini niseme kwamba ilibidi itoke before, ila kuna changamoto ziliingiliana hapa katikati kwa sababu ilikuwa na kazi moja ambayo iliniweka busy kidogo, nikafanya nimcheleweshe.
Okay. Hivi unapoenda kushoot video mpaka ije ikamilike inachukua muda gani? Kwa director kama director, kwa experience ulionao kwa hiyo miaka ambayo umefanya kazi kuanzia 2017. Video ili mpaka ikamilike umkabidhi mtu mzigo wake.
Inatofautiana. Inatofautiana kwanza na umebanana na kazi ngapi. Lakini tukiassume kwa kawaida maximum kwenye wiki moja wiki mbili video inakuwa imetulia, kwa sababu mara nyingi video ikija kukamilika inahitaji iwe standard, kwa sababu sio kwake peke yake, hata kwangu mimi inahitaji kuimprove. So siwezi nikaikimbiza kwa mahitaji yake binafsi kwamba ngoma iachiwe haraka, hapana. Inabidi nihakikishe kwamba kila kitu kwangu kimekaa fresh kabisa ndo nairuhusu.
Okay. Sawa sawa. Wewe kama director bwana ambao umefanya unyama kwenye hii video ya Kimbilia kwa Yesu, eh? Una kipi sasa ambacho nataka kuambia wasikilizaji sasa hivi kama wanataka kwenda kuitizama kule YouTube? Video yako wewe ina utofauti gani na video za watu wengine au video zako? Yaani hii Kimbilia kwa Yesu una tofauti gani na video za watu wengine? Kwa sababu umesema kuimprove kazi, kukaa na kazi muda mrefu na tumia pia akili kufikiria idea na kila kitu. Video zako zina tofauti gani na video za mama director wengine?
Ya cha kwanza
Ili mtu sasa hivi tunavyozungumza bwana aende moja kwa moja YouTube, si ndio?
Yeah.
Aandike bwana Paul Kusekwa Kimbilia kwa Yesu, akaitizame video kwa sababu audio tayari kwa ishatoka. Ila video imetoka official, si ndio?
Yeah.
Siku ya jana, si ndio?
Nimeachia jana usiku saa 3.
Saa 3.
Yeah.
Umeona bwana kule YouTube tunatembea tembea na subscribers wako wengi na viewers kidogo.
Yeah, ni wengi.
Ndani ya siku 3 mpaka sasa hivi wameshafika wangapi? Kwa haraka haraka.
Kwa haraka haraka labda 20 hivi. Yeah.
Kwa hiyo inaenda vizuri.
Yeah, inaenda vizuri.
Okay, sasa 3. Sasa bwana director, video zako zina tofauti gani na video?
Kwangu mimi nikichukulia upande wa muziki, maana mimi nafanya muziki na movie. Lakini video zangu mara nyingi nazifanya ziwe tulivu kiasi kwamba kila kazi ninayofanya kesho ni tofauti na jana. Na nachokiangalia kwamba naangalia game inataka nini sasa hivi. Naangalia pia na capital ya msanii wangu pia, kwa sababu siwezi nikampa high budget wakati yeye uwezo wake ni mdogo, nitakuwa namuumiza. Kwa hiyo nachokifanya mimi naangalia budget ya msanii ipoje. Na namwambia kwa budget yako hii, ili tufanye kitu kizuri inabidi tuarrange kitu fulani na kitu fulani.
Ndio.
Utofauti wa ngoma hii Kimbilia kwa Yesu ya Paul Kusekwa na video zake nyingine, kwa sababu hapa nita differentiate ya video zake nyingine na hii mpya. Kuna ubora kwenye kamera pia, editing pia, directing pia na post production ilivyokuwa imekaa. Kwa sababu nimeifanya kisasa na ni differ na zingine, kwa sababu nimetumia program za kisasa, nimetumia yani maujanja yote ambayo yanahitajika.
Okay.
Kitu kingine nasema kwenye hii video, kitu ambacho nawashauri watu, mtu akiview akaitizama atagain kitu, kwa sababu nimecheza na idea ya mziki, idea ya nyimbo yenyewe ipo namna gani. Kwa sababu kwa view yake mwanzo before aliniambia kwamba anataka waifanye dancing video, nikamwambia hapana, hii nyimbo ina ujumbe mzito na mtu akichukulia poa anaweza kusema ah, kawaida. Nikasema video itaweza kuibeba audio kwa kiwango kikubwa sana. Nikampa idea kwamba afanye baadhi ya setup za maigizo kwenye nyimbo kwa lengo la kuifanya video yetu iwe tamu zaidi.
Okay.
Sikuishia hapo, nikafanya na seti zingine za outdoor ambazo zilimhitaji yeye. Ya nikamchagulia nguo za kuvaa, Ya nikamwambia kitu gani afanye. Changamoto zipo, lakini tulijitahidi kuendana nazo kulingana na mujibu na Mungu alivyotubless.
Okay. Leo umeokoka pia.
Hapana.
Mbona tukiwa ukimbilie kwa Yesu. Sio bwana Paul Kusekwa. Sio director anakupa idea alafu yeye bado kunatakiwa naye ajue.
Yeah.
Umeona bwana nini maana ya kazi, umeona bwana, lakini pia inakuwa inapendeza zaidi sasa pale nguvu inakuwepo ya kutosha, uwepo wa Mungu unakuwepo. Kwa ukoke bwana eti.
Inatakiwa okoke kwa sababu yeye mwenyewe amefanya ngoma, ameshuti Kimbilia kwa Yesu. Kwa hiyo inatakiwa na yeye mrudie pia, mwambie na yeye akimbilie kwa Yesu.
Ni ujumbe mzito kama alivyosema.
Yeah.
Ni ujumbe mzito na napenda pia kukupongeza pia kwa kile ambacho umeamua kukifanya. Ni kwanza haubagui kazi, kwamba labda ni watu wa aina moja tu wa muziki huu naweza nikafanya, lakini pia vile ambavyo unaweza ukafanya video kwa kuangalia pia budget ya msanii wako. Nimependa hiyo kitu. Kuna mtu mwingine anakuwa na bei ambayo ni constant tu, si ndio? Aangalie kwamba wewe ni msanii. Kwa mtu ambaye anakusikiza sasa hivi bwana director ambaye yuko Geita hapa, msanii anatamani kufanya kazi na wewe, anakupata wapi? Sasa hivi upo Geita au ni mtu wa kuingia na kutoka?
Ya, kwa sasa niko Geita. Ya, kwa mtu ambaye anataka kufanya kazi na mimi namkaribisha. Cha kwanza nasema kwamba kazi zangu zina ubora na tutafanya kazi vizuri, asiogope, kwa sababu watu wengi mikoani nadhani sanaa iko Dar es Salaam peke yake. Si kweli. Sanaa haziko Dar es Salaam, hadi mikoani pia sanaa zipo. Kwa hiyo nachowaambia kwamba wanitafute kwa social media zangu ambayo Instagram natumia Director Oba, YouTube natumia Oba Films, na namba zangu za simu ni kama 0787889019.
Nirudie tena taratibu.
Ya, Namba za simu ni 0787889019.
Namba ya simu. Okay.
Naitwa Oba Ntwara, wananijua kama Director Oba.
Okay. Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Ya, mimi kwetu Lindi.
Lindi.
Ya.
Lindi mpaka Geita si mchezo mzee. Huku ulikuja kwa sababu ya kufanya video na Bwana Paul?
Nakwambia. Ya, huku nilikuja kwa sababu ya ngoma moja ya Mr. Combat Tiger, ni msanii wa gospel pia na yeye. Yeye ndo alinitoa Dar es Salaam akanitumia nauli kwa ajili ya kuja kufanya kazi yake, album IP yake, na ina nyimbo 6 ambayo bado sijaimaliza. Ila kwa sababu walikuja kuona kazi zangu, tulikutana sehemu, nilikutanishwa naye, akapenda kazi yangu, akasema oh bana, mimi nataka tufanye kazi.
Okay.
Na sikumtenga wala sikumbagua, nikasema okay, tufanye.
Sawa sawa. Yes, tunakwenda kuisikiliza sasa hii hapa Kimbilia kwa Yesu, ambayo unaweza ukaingia sasa hivi YouTube moja kwa moja ukaenda ukaitizama kutoka kwake Paul Kusekwa. Alafu tukija kurudi hapa tutakuwa tunatamatisha na baadhi ya maswali mawili matatu ambayo wanatakiwa pia nizungumze nao hapa, watuambie kile ambacho wamekipanga baada ya hii kazi na mambo mengine mengi. Lakini kama una chochote kile ambacho unataka kumuuliza Director Oba, unataka kumuuliza Bwana Paul Kusekwa, check na mimi hapa kupitia namba hizi hapa 0767 66 24 59. Fox leo amekuwa naye director, naona yuko busy na kuchukua matukio. Umeona bwana. Acha tusikilize vizuri kabisa hii hapa Kimbilia kwa Yesu, afu tukija kurudi hapa kama una chochote kile ambacho kumuuliza Director Oba au Paul Kusekwa, tutakuwa na check na jumbe zako pia. Kimbilia kwa Yesu tunaisikiliza hapa exclusive kabisa kupitia hii hapa 105.